Ni gani? Kazi gani hii?
Are you doing traffic organ?
No, I'm not.
Why?
I'm not. Okay, I'm not.
Mbona unadanganya?
But hapa tunaona mnaongelelea, mbona muongelee figo?
Haustahili kudanganya. Kulingana na venye message nimepata inaongea ukweli, na mlikuwa mnaongea na yeye, mlikuwa mnachat na yeye. Na mimi nilikuwa nakuaminia ati kazi yenye unaenda kufanya ni kazi mzuri, kumbe hii kazi ndio ulikuwa unaenda kufanya shwari.
Okay, but si nimekwambia.
Hapana, sitaki kusikia ati but umeniambia, nataka uniambie vizuri.
Okay.
Hii kazi ulikuwa unaifanya kwa nini? Mbona ulikuwa unafanya hii kazi? Na kazi yenye nilikuwa nakuaminia ulitoka na ukakuja ukaelekea kwa kazi ambayo sio poa.
But for 8 years unataka kuniambia hujaijua kazi bibi yako anafanya?
Sijaijua, nimejua leo, nimejua hata saa hii umenisomea message.
Mbona tunaona kama utatudanganya?
Hapana, siwadanganyi hata kidogo.
So guys, this is PASTA SHOW. I think hii ni couple. Acha ni hiyo jaribu. Let me try it nione kama ni couple. Excuse? Ni ajeni?
Poa sana.
Mko poa?
Fine.
Mi naitwa Thompson.
Okay.
Mi ni content creator na nilikuwa naomba usaidizi wenyu kidogo tu.
Okay. Okay.
Ya, mimi huwa na deal na mambo na couple content. Natafutanga couple, tunaongea nao kidogo, then tunasaidiana ka 30,000. But before hata that, nilikuwa naomba tuka subscription. Mi nafanya kazi pale kwa kampuni inaitwa PASTA SHOW. Iko pale YouTube.
Okay.
Yeah, PASTA SHOW.
PASTA SHOW. Ah.
Si ile ya pasta ya kanisa, ya spaghetti, ya PASTA.
Oh.
Yeah, so PASTA SHOW pale ya YouTube, tuko pale hivyo tuna dealing na couple content.
Okay.
Yeah, so kama mnaweza nisaidia tu kama kijana, mnisaidie tu na subscription nitashukuru sana.
Okay.
Yeah.
You can try it.
No, yeah, you can try. Enda to YouTube.
Yeah. Babes, you try. You can try yours.
Yeah, unaenda to YouTube pale, then una search the word pastor.
Okay. Esther.
Unajua ni mzuri, wanasemanga ni mzuri mtu kujiongea na ni mzuri watu kujituma.
Yeah. It's good by the way.
Si ndio? Kesho kesho isikuwe ati wewe ujitumi uanze kuwa mkora.
So pastor
PASTA, Pasta.
PASTA.
TA. Yeah, pastor.
Oh, okay.
Yeah. So unaweza ingia tu hapo subscribe.
Okay. Wow, yeah.
Umeona?
Yeah.
Yeah, so utaona hata tuko to 10 exactly this one.
Yeah. Yes, so I can subscribe.
Una subscribe tu hapo na turn on subscription.
Wow.
So inamaanisha anytime yenye tumepost utakuwa unaona any notification zote.
No. Okay.
Juu hata sasa hivi yenye tunaongea tuko live kwa kamera.
Okay.
You understand?
Yeah.
So ukiongelea di hawa, you see this couple, hawa ndio walikuwa couple.
Yeah, I can see.
Hawa wali win 30,000.
Wow.
Tuliwapatia 30,000 ya juu tu ya kujibu maswali. Yeah.
And is it real?
Yeah, it's real. So hata unawaona hapo hivyo. It's something real.
Okay.
Yeah, so unaona this is me, the same shirt that I have.
Yeah.
You see? So ni kitu real. Yeah.
Yeah.
Something real. Walipata, waliwin 30,000 na tukawazawadi na pia wakaenda vacation.
What?
Yeah.
Babe, at we can win 30. Like right now.
30,000 saa hii hivi venye tunaongea.
Okay.
30,000 na bado niwapeleke vacation.
Babe, unaonaje?
Iko tu sawa.
Nyinyi bibi na bwana, si tunaweza ongea basi na nyinyi mpate hii pesa.
Yeah.
Nishawahi na shinda.
Uko sawa?
Niko sawa.
Si ukam tusimame hapa tu ndio toke kwa barabara, tusimame hapa. So kuna kitu sijawaambia.
Okay.
Juu nimewambia mimi ni content creator. We have a camera. So ukianga pale, sijui kama unaiona pale hivyo.
Where is it? Yeah. Oh.
Naiona.
But unajua siwezi taka ni wa record na mjanipatia permission. Juu ni Kenya. Huwezi record mtu without concept yake.
Okay.
Si ndio?
Yes.
Yeah.
So are you comfortable when we are recording?
Yeah.
Uko sawa?
Mimi niko sawa.
What about you?
I'm good. I'm good. I'm good.
You are good.
I'm good.
Wow. So hii ni mic. So hii nikikuwekea hapa, ule jamaa anaweza sikia kenye unasema.
Okay.
Sawa sawa. So siweke bibi yako ndio usiseme oh, huyu kijana nia yake ilikuwa sijui hey. Ah, yeke another side. Yeah. Good one. Hivyo.
Okay.
So unaweza kuja usimame tu side hivi ndio ule jamaa kuone vizuri, si ndio? Juu nimeongea sana na hata tujajuana majina. Si ndio? Mimi naitwa Thompson.
Yeah.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Joseph.
Joseph.
Yeah.
Na wewe unaitwa nani?
I'm Rosie.
Rose.
Yeah.
Joseph. Joseph, nasikia wewe ni wa huku side za kwetu. Are you from Kiambu ama wewe ni wa Murang'a?
Mimi ni wa Murang'a.
Murang'a.
Yeah.
Murang'a wapi?
Murang'a side za Moroka.
Ah, huko naye sijui.
Yeah.
Mimi ni wa huko side za, unajua place inaitwa Kafuta.
Kafuta. Ni kusikia lakini sijaijua.
Unajua Kafuta? So mimi ni wa huko Kafuta.
Okay.
Yeah. What about you? Umeniambia? Lucy.
Yeah, Rosie.
Lucy, okay.
So I come from Nakuru.
Ah.
Huko ndo nimetoka.
Okay. Majirani wetu wazuri sana.
Yeah.
How is things? Ni miaka ngapi kwa ndoa sasa? Ni ndoa ama ni ile bado girlfriend boyfriend?
No, we are in marriage.
Aha.
We have 8 years now.
Wow.
Yeah.
Good one. 8 years in marriage.
Yeah.
How was the things in that 8 years?
Okay. They are good, but challenges pia za ndoa hazikosi, but we try to cope with them.
Okay.
Yeah.
Venye huwa tunasikia tu akisema oh, ndoa ni changamoto, hey, panda shuka, sijui ndoa si rahisi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unapata mwingine hadi anasema mimi sitaioa juu ya kulingana na ati ndoa ni shetani. Ni ukweli venye wewe venye umekuwa kwa ndoa 8 years? Unajua you have experience hii. Is it true ndoa ni shetani?
Hapana, sio shetani.
Eh. Ndoa iko aje?
Ndoa iko poa, inanipeleka poa kabisa.
Iko poa. Aha.
Na tunaendelea poa, hata kama kuna challenges zingine zinaingia, tunakaa chini, tunaongea, hiyo kitu inaisha, inakuwa tu sawa.
Aha. Okay. Wow.
Kwa hivyo kwa marriage iko tu sawa, tunaendelea tu poa kabisa, iko sawa kabisa.
So ndoa iko sawa. Ni ukweli watu venye wanasema ndoa inataka uvumilivu?
Yeah. It does, by the way.
Aha.
Okay, ndoa inahitaji uvumilivu sana.
Aha.
Because sometimes you reach to a point that you get tired of it.
Okay.
But kulingana na penye umetoka, tena unaangalia, ai, lazima uendelee na lazima ujipe nguvu ya kuendelea na hiyo ndoa juu okay, things are not easy. But pia ukikosa matumaini na uvumilivu, hauwezi endelea na ndoa.
Okay. But ndoa mali imeingia, ukiingia uvumilivu, hapo mapenzi iko kweli? Mali kuna uvumilivu, mapenzi iko kweli ama that is just a by the way?
Oh.
Juu I do understand mali watu wanasema acha tu tuvumilie itaisha tu. Inamaanisha hakuna mtu apendelee hiyo situation. Si ni kweli?
Ni kujikaza tu lakini apendelei hata
Apendelee hiyo situation. So the moment mnasema ndoa ni kuvumilia, hiyo kuvumilia inamaanisha nini? Mapenzi iko ama mapenzi iliisha?
Okay.
Acha tu tuseme mapenzi iko.
Eh?
Ndio.
Mali mapenzi iko unaweza vumilia.
Naweza vumilia kabisa
But mali mapenzi iko hufai kuvumilia, unafaa kupenda. Napenda hiyo situation.
kuliko kuvumilia.
Napenda this situation.
Okay.
Si ati navumilia hii situation.
Napenda lakini sio kuvumilia.
Unafikiria kwa nini watu wanasema hivyo? Juu hiyo statement naye sana sana nasikianga na wanawake, huu mwanamke ni kuvumilia. Unafikiria ni kwa nini watu wanapenda kutumia that statement?
Okay, sometimes in marriages unapata kuna challenges. Okay, these challenges unaona zinaweza kakuget down to a point that unafikiria kuitoka, but ukikumbuka penye umetoka, lazima acha nivumilie, maybe things will get better. Unaona? So unajipea moyo, unasema okay, despite everything ama despite venye kuko, maybe things gonna be better.
Which type of challenges are you talking about? Unajua maybe mnaweza kuwa mnaongelea challenge na maybe sisi kama youths wenye bado hatujaingia kwa ndoa hatujui ni type Challenge gani? Maybe kukosa pesa, is that a challenge? Maybe I have a wife, nimekosa pesa, is that a challenge?
No, no. No.
That is not a challenge.
Yeah.
Maybe ile tumekuwa na misunderstanding, namwambia baby, yeye ananiambia hii, is that a challenge?
No, really, okay. It's not a challenge kwa sababu you have tried at least to talk to each other.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So challenge ni gani yenye nyinyi mnaongelelea?
Okay, challenges are like, okay, for those 8 years mumekaanisha. Okay, you know this person, mlipatana tu, so lazima ukae na ujue, lazima uzoee huyu partner wako, unaona? So kwa sababu kwa vitu mingi yeye maybe anapenda, wewe upendi. Kuna sasa lazima muende njia moja, like mkae njia moja. So those are challenges. Mimi kumzoea yeye na kuzoea yake anapenda kufanya na kuzoea mambo yake pia ni challenges, but unakujanga unazizoea.
Okay. Kama mwanamke wewe venye sahii mmekaa, umeniambia 8 years.
Yeah.
Mmekaa 8 years.
Yeah.
Kuna maybe kuna time ishaifika ukasema hii ndoa nimechoka nayo. Is there any time ishaifika?
No, not really, kwa sababu most of the things si discuss. Hata kama kuna challenge inakaaje, si discuss na yeye na tuna make everything good.
Okay.
Yeah.
What about you as a man? Unajua mwanaume ndo anasemanga ako na changamoto kubwa juu yeye ndo anatafutia familia na ndiyo kichwa ya nyumba. Kuna changamoto gani kubwa gani ushaipitia kwa hii boma yako?
Mi changamoto yenye nishapitia ni kukosa kazi. Naenda hivyo nakosa kazi, nikirudi kwa nyumba najisikia tu nikiwa chini sana, kwa sababu naona niko na familia lakini inanihitaji na hiyo kitu siwezi. So hiyo kitu inanifinyilia sana. Lakini tunakaa chini, tunaongea, hiyo maneno inaisha.
So the big thing ni kukaa chini, mnasikizana.
Tunaelewana. Yeah.
What about time yenye mmefika kwa nyumba umepata bibi amefura, hujui amefura nini, hakuongeleshi. What do you take that situation?
Mimi huwa nakaa chini, namkalisha chini, namueleza, namuuliza, babe, ni nini shida ni gani, hebu nieleze. Juu nimekupata venye huwa nakupata, leo nimekupata umebadilika sana, hebu nieleze jinsi ulivyo ndo nijue shida iko wapi.
Iko wapi? Okay.
Sasa tunakaa chini, ananiambia hivi na hivi, tunaelewana, mambo inaisha.
Okay.
Yeah.
If I may ask, I'm sorry for asking many questions, but ni venye nataka pia wale viewers zangu wakae wakijua, wanajifunza, si ndio?
Okay.
Maybe tuseme mmekosana. Which right do you think is the best way to solve that issue? Kuna wale wenye wengine wataleta third party, wamwambie hey bro, huu bibi yangu ako hivi na hivi. Kuna wale mwingine ataleta ndugu yake, kuna ule atapigia mama yake mzazi. According to you, wenye mmekaa kwa ndoa miaka 8, mtu anafaa kusolve aje issue yake? Baby time mmekosana.
Time tumekosana, the first thing nastahili kwanza kuchukua, kwanza kufanya nini, kwenda kwa wazazi, unaongea na wao. Kwanza
Maybe tuseme mmekosana ile tu ya nyumba, bibi ameniambia kuna ile time yenye mtagombana tu kwa nyumba kidogo tu.
Ya nyumba,
Kugombana naye iko.
Lazima iko kugombana, lazima.
Tuseme hiyo mmegombana kidogo, then akakuletea kichwa amefura.
Okay.
Which decision do you take as a man? Hiyo time yenye utamwambia beba vitu zako uende, ama hapo ndio sawa watu waanza kusema ndoa ni ngumu?
Wacha tu niseme watu wanakaa chini juu huwezi take advantage ya kumwambia, kumchukua juu, yani kumwambia mambo zingine hazieleweki na hujui shida ni gani. So lazima kwanza utake first thing kujua shida yake ni gani, ndo nijue venye nitafanya. Ndio wakinieleza na mimi nitajua venye nitafanya, nitasolve hiyo shida. Na ikikosekana tunaenda kwa wazazi, tunawapea hiyo shida, wanatuelezea vile kutakuwa, ndo hiyo shida tusolve tukiwa sisi wote.
Wow.
Yeah.
According to you as a mother, which advice can you give young ladies outside here? Juu tunaona wasichana wengi huwa wanaogopa kuoleka. Wewe ulikuwa msichana, umetoka usichana, umefika hapa sasa uko na boma yako. Advice gani unaweza pewa wasichana wale wadogo wenye pia ni kama watoto wako? Ukiangalia tu ile kamera.
Okay, what I can tell them is that marriage is sweet. By the way, marriage is good, but marriage inataka what we call tolerance. Na okay, na kujiamini pia, kwa sababu kama haujiamini pia itakuwa ngumu kukaa kwa marriage, by the way. But msiambiwe ati marriage is bad, like marriage ni shetani. No, marriage is good and marriage is sweet, by the way. If you try it, iko sawa kabisa. Yeah.
Okay.
Which advice can you give young men outside here? Ukiangalia tule kamera, wapatie maoni
Maoni aje?
kuhusiana na ndoa, venye wewe umekaa kwa ndoa, advice gani unaweza wapatia?
Mi advice yenye naweza wapatia kuhusu ndoa.
Yeah.
Advice yenye naweza wapatia ni kuwa ndoa inakuwa sawa, inakuanga poa sana watu wakielewana. So mnastahili kuwa mmeelewana, mambo zote mnaelewana. Yaani unakaa na mtu wako chini, unamvuza venye wataishi, watakaa maisha poa juu ndoa, wacha tuseme ndoa sio rahisi, lakini mkijiamini hiyo ndoa yenu itakuwa tu sawa na itakuwa imekamilika.
Kweli. Kweli.
Lakini usisikize watu ambao wako na huko nje ati mara kusema oh, ndoa imekaa hivi, mara ndoa si poa. Wewe mwenyewe ndo unajiamini juu wewe ndo ulioa, sio wao walioa, yeye ndo wewe ndo ulioa. So unastahili kutake advantage ya kuongea na bibi yako ndo muelewane, mambo yote ikuwe sawa. Lakini kusikiza wale wengine itakuwa mbaya juu hao wengine wanakuja kuharibu.
Okay.
So venye huwa nataka kuwa advice ni wasiende kusikiliza watu ambao wako nje. Wanastahili kusikiza watu ambao ni waaminifu sana kwa ndoa, katika ndoa. Juu kunalingana na ndoa venye imekaa. Hata ukienda mahali unaweza pata watu wamekaa na amani, unatamani pia kukaa hivyo na bibi yako.
Kweli kabisa.
Ya.
Umeongelelea kitu ingine ikanifurahisha sana.
Ya.
Uaminifu. Uaminifu kwa ndoa. Nikikuuliza tu swali, je, wewe na bibi yako nyinyi ni waaminifu kwa hii ndoa hii?
Ya, sisi ni waaminifu kabisa.
Nyinyi ni waaminifu.
Kabisa.
Nataka niwape hii hela.
Okay.
Lakini before niwape hii pesa, nataka ni confirm kitu. Kuwa hii kitu mmetuambia hapa, maono mmetupea, pia nyinyi mnaifanya kwa nyumba. Ndio mkuwe kama example.
Okay. Okay.
Tunaelewana?
Eh.
Ndio hata wale watu wakiona wanaona, hey, these are good. Wenye umesema tu unaweza enda kwa jirani upate imani iko pale utamani kwe kwako.
Okay.
So hata wakiwaona watamani kuwa kama nyinyi.
Okay, yeah. Yeah.
Ni sawa sawa?
Okay, ni sawa. Eh.
So tuta confirm hivi.
Mhm.
Tunachukuanga simu, tunaangalia in case tupate uko na mpango wa kando, ako na mpango wa kando, huwa tuna cancel story ya kupeana pesa.
Okay. Eh. Okay.
Sheria ni lazima nyinyi wote muwe waaminifu.
Yeah.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Mko sawa?
Okay.
Yeah,
Simsaidie simu zenu, nitolee password, nitolee password.
sasa tuweza kutrust aje na simu zetu na tukujui?
But I hope even tumekaa tumeongea ongea, at least kuna kale ka trust kidogo, mshaona mimi si kijana mbaya.
Na si tusikupea tena upuruke na simu.
Ah, siwezi, siwezi, siwezi.
Uko sure?
So we can trust you.
You can trust me. Hata ukiangalia ile kamera, kuna watu wengi wananiwatch sana, so siwezi taka kutoroka na vitu zenu.
Okay. Ni sawa. Okay. So hakuna kitu mbaya utafanya kuhusu simu zetu.
Hakuna. Mimi naangalia tu kama uko na mpango wa kando, naangalia tu kama bibi yako ako na mpango wa kando, hiyo tu.
Okay, ni sawa. Ni sawa.
Yeah.
Lakini ukipata kuna mpango wa kando utafanya nini?
Nikipata kuna mpango wa kando, mimi nitasoma tu message at least kama ni wewe uko nayo, bibi yako atajua ukweli na hakuna pesa nitakupatia.
Okay. Okay. Okay, sawa. Ah, nishaelewa hiyo.
Sheria ni lazima nyinyi wote muwe mko waaminifu na mko wasafi kwa ndoa yenu.
Okay. Okay, ni sawa sawa. Haina shida hiyo, tumekubaliana.
Mko sawa? Tumekubaliana hiyo.
Eh.
Nitolee password unipe simu.
Haya, sawa.
Pia unaweza nitolea tu password unipe simu. Usidelete kitu.
Hakuna kitu na delete.
Haya.
Iko sawa.
Good one. Nikikuuliza swali tu rahisi, swali mboga.
Okay.
Umesave bibi yako aje kwa hii simu yako?
My lovely queen.
Your lovely queen.
Yeah.
Namba yako ni 07
05 448.
0705. Haya, achia hapo. Ni ukweli. Huwa unashika simu ya bwanako?
Yeah.
Huwa unashika?
Yeah.
Okay. Wewe unajua simu bibi huwa anashika inanga mambo mingi. Hii simu yako naona ni ngumu kutumia, ni iPhone.
Gani?
Hii simu yako?
Yaani venye ni hapa. Unafinya tu hapo inaendelea tu.
Oh,
Eh.
Hii naye Ala, si ndio naona hata iko na nini za kompyuta nashindwa ala.
Hiyo ni ya kompyuta hiyo. Eh. Hiyo ni simu kali sana. Eh.
Okay. Nitakuwa nikiona namba za wanawake nitakuwa nakuuliza ni nani.
Ni sawa.
Ni sawa sawa.
Haina shida.
Za wanaume sitakuuliza.
Okay.
Kama sasa nikikuuliza Njeri ni nani?
Njeri ni best yangu. Mwenye huwa tunafanya kazi na yeye. Kila time nikienda ananipigia simu tunaenda pamoja.
Unamjua?
Yeah, I know her.
You know her?
Yeah.
Okay. Venye bibi anajua hata sitashughulika. Kuna mwenye umesave Eunice. Huyu ni sister yako ama umemsave tu Eunice?
Huyo ni sister yangu.
Eunice Sis.
Huyo ni sister yangu.
Sister yako?
Yeah.
Ni ukweli?
Yeah.
Okay. Acha niende kwa WhatsApp. Huwa una delete message?
Hapana.
Kwani huo delete, huo ongei na watu wengi sana kwa WhatsApp? Naona kuna conversation kidogo sana kwa WhatsApp.
Siongeangi na watu wengi.
Ama una delete?
Ni wachache tu. Hapana, sijai delete. Hata bibi yangu anajua sijai delete hata kitu hata kidogo.
Ukweli?
Eh, niko sure.
Okay.
Yeah.
Acha nikutrust. Unashikange hii simu mama?
Yeah.
Usiseme hivyo juu umesikia pesa.
Hapana, hiyo niachia by the way.
Okay.
Hata akienda job sometimes, hiyo uiacha tu.
Okay.
Ni sawa.
Shika.
Okay.
Niweke tena password yako. Wow. Nikuuliza pewe swali mboga, swali rahisi. Umesave bwanako aje kwa hii simu?
Sweet pie.
Sweet pie.
Yeah.
Namba yako ni 07
07 10 80.
10 Haya, achia hapo. Nikulu umeseviwa sweet pie.
Yeah.
Okay. Lawrence ni nani?
Okay, Lawrence. Okay, he's just a workmate.
Kwani which kind of work are you doing?
Okay, I do sell clothes na bales. So kuna like Lawrence. Lawrence is the guy mwenye zikishaletwa yutuletea. So he's just
Are you sure?
Yeah, I am sure.
Just talk the truth.
I'm sure.
But why are you talking here about kidney?
Okay. Oh no, things about kidney. We do, okay, we have another business which we do. Okay, we have this business or we do tunachukua watu, tunaregister, tunapeleka majuu countries kama Saudi Arabia and Qatar. That's what we do. But about kidney, no, I don't know anything about that.
But hapa, so you are agent?
Yeah, I am.
But hapa sinaona mnaongelea kidney. Sitaki waseme ati nasoma peke yangu.
Okay.
Huu ni Lawrence anamwambia kazi ulifanya vizuri, but siku hizi sijui mbona unaleta watu wenye figo zao zinakaa za wanakaa wamekunywa pombe mingi, so zimeaffectiwa sana.
Wa?
Ya last time ndio ilikuwa poa na hadi ilitupea do mzuri, but hii ya juzi, ya huyu jamaa wa juzi, haikuwa figo safi. In fact tulienda loss tu. Bibi yako akajibu akawaambia, but sikuwa najua, though aliniambia alikuwa anatumianga pombe but aliwacha, so I don't know kama ilingemuaffect hivyo. Lawrence akamwambia ya watu, mtu akishakwambia anatumia pombe hata usijaribu kumleta, hizo ni hasara tupu kwa kampuni. Bibi yako akamwambia, but Lawrence, hujakuwa ukinilipa vizuri. We agreed that utaniongezea pesa, but naona tu mnanipeleka tu hivi hivi, mbona amfanyi deal yenye mbona amfanyi venye tuliongea? Lawrence akamwambia ni venye kazi ilikuwa chini since ulete ile figo moja tu na ilikuwa December na since that hujaileta ingine, but I promise you ukileta mwingine I will give you I will add amount on your salary. Akamwambia sawa, nusikose, niko na demu watatu na nawaleta kesho. Akamwambia, Lawrence akamuuliza, umeconfirm huwa wanakunywa pombe ama wako sawa? Huyu akamwambia hawa huwa wakunywi pombe, actually ni wa kanisa na wanajua wanaenda kazi Qatar. Lawrence akamwambia ni sawa, so wewe utawaambia unawapeleka medic. Akamwambia hata nilikuwa nishawaambia watatangulia medic first ndio waende mafunzo.
Hizi message zote.
Bibi yako akamwambia Lawrence akamwambia oh, good job. So we jua kesho ikienda through mambo yako itakuwa sawa, utakuwa umetoka block. Huyo akamwambia unajua anaongea ilikuwa on January. Bibi yako akamwambia si mambo yangu itakuwa sawa, I'm very sure hii itakuwa sawa.
Hii message yote imetoka kwa simu yake.
Si ndio hizi?
Okay, that's just a friend.
Uko sure?
Okay, kuna mtu nilikuwa nimesaidia na simu yangu. I think ndiye alichat hizo nini hizo chats.
But Lawrence umetuambia vizuri sahi sahi ni workmate.
Yeah, he's a workmate, but okay, kuna a friend of mine nilikuwa nimempea simu, so I didn't know alikuwa anafanya na simu yangu.
Uko sure?
I'm sure.
Na hii message imetoka wapi? Juu simu ni yako, si yangu.
Okay, simu ni yangu lakini okay, nilikuwa nimesaidia mtu.
Kusaidia mtu kiaje? Kiaje sasa?
Okay, kuna this friend of mine nilikuwa nimempatia simu.
Ndio hii naona alitumiwa hadi message ya M-Pesa. Akaambiwa tushakutumia 300K umeipata? Huo ukajibu kamwambia yeah, nimeipata asante. Huyo akamwambia, Lawrence akamwambia so next time fanya tena venye tumekuambia.
So Lawrence anaweza kuwa anajitaja yeye mwenyewe kulingana na hizi message zenye nimepata hapa.
Okay, but sasa unaweza amini stranger. Okay,
Hapana, nadai unieleze mzuri sana.
But nimekwambia okay.
Hizi ni gani? Kazi gani hii?
Are you doing traffic organ?
No, I'm not.
Why?
I'm not. Okay, I'm not.
Mbona unadanganya?
But hapa tunaona mnaongelelea, mbona muongelee
Haustahili kudanganya. Kulingana na venye message nimepata inaongea ukweli, na mlikuwa mnaongea na yeye, mlikuwa mnachat na yeye. Na mimi nilikuwa nakuaminia ati kazi yenye unaenda kufanya ni kazi mzuri, kumbe hii kazi ndio ulikuwa unaenda kufanya shwari.
Okay, but si nimekwambia.
Hapana, sitaki kusikia ati but umeniambia, nataka uniambie vizuri.
Okay.
Hii kazi ulikuwa unaifanya kwa nini? Mbona ulikuwa unafanya hii kazi? Na kazi yenye nilikuwa nakuaminia ulitoka na ukakuja ukaelekea kwa kazi ambayo sio poa.
But for 8 years unataka kuniambia hujaijua kazi bibi yako anafanya?
Sijaijua, nimejua leo, nimejua hata saa hii umenisomea message.
Mbona tunaona kama utatudanganya?
Hapana, siwadanganyi hata kidogo. Si wewe ndio umeniambia na simu ni yake, si yako. Si amekusaidia na simu?
But hii simu nilikuwa nimesaidia beshte yangu akibibi.
Hapana, hapana. Sikatai ulikuwa umemsaidia, lakini hizi message mlikuwa mnachat na yeye zilitoka wapi?
Okay, umeangalia vizuri hizo?
Nataka uniambie. So mimi ni mjinga nikiongea venye naona hapa.
The replies.
So mimi ni mjinga, sijui venye naongea, si ndio?
Okay, wewe si mjinga, babe, lakini
Unanifanya acha usiniite babe hata kidogo. Usijaribu kuniita babe hata kidogo. Nadai unielezee poa. Ni nini, ni kazi gani ulikuwa unafanya surely wewe?
But you know me, by the way, I do.
Hapana, usijaribu kuniambia hata kidogo.
Kuna kitu Lucy sielewi.
Hiyo ni kitu.
Are you doing traffic organ?
No, I'm not.
But why are you talking about kidney, figo? Oh, ule mwenye ulileta alikuwa amekunywa pombe zikaharibu figo zake.
Yeah. Hiyo kitu inaonyeshana. Tena akakutumia pesa akakuuliza kama ulipata na ukamwambia yeye ulipata na ukamshukuru.
Haya, kuna hii ingine, kuna hii ingine ulisema ulipeleka wasichana watatu na ni wanajua wanaenda Qatar. So inamaanisha kuna wazazi mahali wanalia, wanajua watoto wake walienda Qatar.
Hebu sikia. Hizi ni gani?
Okay, but oh, si nimekwambia niko nimesa okay.
Hapana, usijaribu kunieleza hivyo. Nataka uniambie ukweli. Hizi message zinaongea uongo. Mlikuwa mnachat na yeye ama hamkuwa mnachat na yeye?
But babe, si nimekwambia
Ongea tu ukweli saa hii.
no.
Hapana, sitaki
The truth will
Okay.
kusikia.
set you free. The truth will set you free.
No, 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 no.
But si nimekwambia nilikuwa like how can you trust him for 8 years now?
Hapana, hapana, usijaribu kuniambia hapana, hapana. Hapana, kulingana na message venye ni.
Mimi hata sitaki aniamini, anaamini message yako.
Yeah.
Mimi hata si mimi ananiamini, anaamini message yako.
Ni message. Juu amenisomea nikaelewa kila kitu. So hii ndo kazi huwa unafanya.
No, okay, nimekwambia okay, Lawrence is just a workmate.
Kazi baya hivi surely. Hapana, usijaribu kunielekeza huko unanielekeza.
A workmate,
Yeah, just a workmate.
No.
Si nimekwambia Workmate mwenye tunafanya kazi na yeye.
workmate wa? So just a minute. Sahi ndio umetuambia you help a friend with your phone to talk with Lawrence.
Yes, I did. Yeah.
Now you are telling us Lawrence is a workmate.
Okay, Lawrence, he's my workmate.
So there is something fishy there.
Yeah.
There is something you are hiding.
No, I'm not hiding anything.
Don't try to hide something.
I'm not hiding.
Just tell me the truth.
No, I'm not hiding anything.
Are you doing traffic organ?
And it will set you free.
No, I'm not. I'm not doing that.
No, don't try to say that. Sitaki kusikia hivyo. Uniambie tu ukweli saa hii.
Si nimekwambia ukweli.
Hapana, hapana, hapana.
Can you trust those messages?
Kwani hii simu inaongea uongo?
Okay, iongei uongo but huwezi.
Si mlikuwa mnachat na yeye?
Okay.
Kumbe hiyo ndo kazi ulikuwa unafanya, kazi mbaya hivi.
No, I don't do that. Sifanyi waki.
Sasa nitaenda hii itakuwaje sasa nikuje nikuamini? Kulingana na venye naona unanipeleka kwa ndoa.
Unajua kitu funny? Let me tell you something funny. Maybe this is the end of you seeing light outside here. You know this is a traffic organ
But
Yeah.
case.
no, babe, unaweza
So you must
Yeah.
kubali niende ndani ya kishwari?
so this will be I will go nitakuweka kwa mkono ya
Ah.
No,
sheria.
Juu mimi siwezi kubaliana na hiyo kazi.
no.
Siwezi kubali kujiingiza kwa hiyo kazi ambayo unafanya.
No, but mimi sioni venye unaweza trust hizo.
Hapana, si hata trust huyu mwenyewe, natua simu.
For the good 8 years, surely.
Simu ndo inaongea ukweli. Si amenisomea mzuri na ninaona mlikuwa mnachat na yeye. Kumbe hiyo ndo kazi wewe unaenda kufanya. Eh?
Huyo Lawrence ako wapi?
No, I don't do it. He's just around.
Ako around.
Yeah.
So tunaweza mcall ama tunaweza enda kwake.
I don't see need of that kwa sababu no.
Mbona hapana, hapana.
Kwa sababu
Usikatae.
Cause si nimekwambia ni workmate tu.
Workmate gani?
ndio tunasema wewe unasema ni workmate, tumuende muende pa tuende pia atoe side of our story, then tuende police station ni sheria ichukuliwe.
No, babe, usikubali ifike hapo.
Nitakubali juu kulingana na kazi yenye nimeona unafanya, nilikuwa nakutrust sana kazi yenye ulikuwa unafanya, ulikuwa unafanya kazi mzuri.
But I don't know, I do feel huwezi niambia 8 years hujui bibi yako anafanya kazi gani.
Lakini yeah, sijawahi jua, nimejua tu saa hii.
Uje muuliza first uliniambia unafanya kazi ya manguo.
Yeah, I do. Alafu nikakwambia tuko na okay, another side hustle which tunakuanga agents, tunachukua madem, ama watu, okay.
So bwanako ajuangi hiyo kazi unafanya? Just be honest.
Okay, for that he didn't know. Yeye alikuwa anajua tu kazi ya nguo, but for the side hustle it was mine.
So side hustle yenye mnauza organ.
No, no, no,
Yeah, kubali tu. Kubali, na ndio maana huwa
Si ndio?
no.
unanificha sana. Unastahili kuongea ukweli, usikatae hiyo mambo tafadhali.
No, no, I don't do that.
Let's go.
Let us do this, this is your message, si ndio?
Wacha tuende.
So
This is a
No,
kenye utafanya,
serious case.
no, please.
twende tu, kenye utafanya ni kwende tu uandikishe sheria, uandikishe statement.
Hmm? Babe, please. Aki, babe, Aki, no, please.
Eh, twende we, twende. Hapana, sitaki kusikia hiyo jina bebu hata kidogo.
Aki usikubali.
Sitaki, embu twende.
No.
Twende tu uandike statement.
Twende, twende tu tafadhali.
Hapana.
Usikatae.
Please.
Twende tu uandike statement.
No.
Please, tafadhali.
Okay, but
Usiongee nikiongea. Sitaki uongee nikiongea tafadhali. Nataka twende. Twende kwa huyo. Atuelezee mzuri.
no, please.
Juu mahali imefika, hatutaelewana na wewe.
But can you trust the phone?
Kulingana na venye nimeona hatutaelewana na wewe hata kidogo.
Hawezi amini simu. Hawezi amini
Hapana.
Ebu
simu.
Hebu tuende.
pigia karao Kevo.
Hebu tuende.
No, please.
Hapana, let's go.
Please.
Wacha tuende.
Okay, I talk. Okay, let me talk basi.
No.
No.
Hapana, sitaki kusikia hivyo. Wacha tuende atuelezee mzuri ndo tujue
True.
No, I don't do that.
ni aje.
Si nimekwambia beshte yangu ndio.
Hapana, hapana, hiyo siwezani nayo.
Okay,
Hiyo nimekataa.
Hapana.
Hapana, na usiongee nikiongea. Umesikia? Sitaki kusikia maneno yako hata kidogo. Wacha tuende.
No, si nimekwambia nilikuwa nimepatia beshte yangu.
Hapana, wacha kutoa maneno. Tafadhali nakuomba usitoe hiyo maneno.
Tuende director,
Eh, tuende kabisa.
Tukingoja Kevo akuje.
Hapana, usijaribu kuongea hivyo unaongea. Usiongee mbele yangu nikiongea. Sawa? Unastahili kunisikiza. Juu hii maneno unaleta hiyo sio kitu mzuri hata kidogo.
Cut hiyo video, tuende kwa custody director.
But unaweza kubali niwekwe ndani babe,
Hapana.
Cut the video, cut the video
surely. Si nimekwambia it was just a friend.
Yeah. Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
No.